Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mteto kukutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wema Sepetu lakini akiwa na mpenzi wake Whozu. Kama tunavyosema kwamba ni kapu ambayo inapendeza sana kwa sasa. Hakuna kapu ambayo inavutia kwa sasa kama ya Wema pamoja na Whozu. Jamani, kwanza wanasema kwamba toka Whozu amekuwa na Wema Sepetu amebadilika, amekuwa ni handsome boy, ndio maana hata wana baadhi ya madada wanajigonga kwake, ni kwa sababu Wema Sepetu anajua kumpangilia avae nini, asivae kipi, ale nini, asile kipi. Inaonekana ni mdada fulani ambaye anajali sana. Kiukweli Whozu kabadilika kimuonekano, hata picha zake tu ambazo anazipiga sasa hivi ni tofauti na zile ambazo alikuwa anapiga yeye kipindi kile akiwa bado yuko single, hajampata Wema Sepetu. Lakini sasa kuna shabiki mmoja hapa anaitwa Rosina Cipriani. Amekuja hapa akamtukana Wema Sepetu kwamba Wema Sepetu ameshazoea kuwa anaiba mabwana za watu. Watu wameishi labda huyu anaweza kawa ni Tunda. Kwa sababu najua kuna watu ambao wanakuwa wanatumia mafekelo, wanatumia majina fake, wanakuwa wanatembea kwenye peji za mastaa. Labda kama lesi unamchukia Zari, unaingia pale kama unaingia kama Hamisa, lakini katika account fake unaanza kumtukana Zari, unaandika majitu mengi mazito. Lakini sana huyu hapa, huyu dada ambaye anaitwa Rosina, wanasema kwamba anaweza kawa ni Tunda. Anaweza kawa ni Tunda kwa sababu amekuja kucomment hapa na kitu ambacho anamtukana mwanadada Wema Sepetu akimuita ni mdangaji malaya, mwanamke ambaye anaiba mabwana za watu, anaiba wanaume za watu. Wewe ni mdangaji mkubwa, rudi, achana na mwanaume wa mtu. Umeona zile? Sasa yeye dada yetu Wema Sepetu kwenye page yake ya Instagram aliweza kuposti picha tu safi akiwa na mpenzi wake huyo, akijaribu kama vile kumtumbua kichunusi hivi. Halafu akasema kwamba jamani, weka caption juu ya hii picha, weka caption juu ya hii picha. Namuona huyu hapa sema kwamba dada, unampenda sana kutumbua vichunusi. Lakini hapa Rosina akaja kumwambia kwamba muache mume wa mwenzio, muache mume wa mwenzio, malaya mkubwa wewe. Kumbuka ipo siku huyu mwanaume atarudi kwa mke wake, kwa sababu kashazaa na yule mwanamke. Mpumbavu wewe, unatesa mtoto wa watu bure. Kumbuka huyu mwanaume ana mtoto na yule mtoto anashindwa kupata malezi ya baba na mama kwa sababu yako, malaya wewe. Unaona sasa huyu Rosina ana makasiriko kweli kweli. Watu ndio maana wakahisi labda anaweza kawa hata ni Tunda amekuja kwa mgongo wa Rosina, lakini ni Tunda akimtukana mwadada Wema Sepetu. Sasa huyu akajisema kwamba wewe naye kwani Tunda anao wanaume wangapi? Acha wivu, angekutongoza wewe ungekataa? Whozu angekuja kwako akakutongoza ungekataa? Kwa sababu Tunda mwenyewe tabia zake ndo hizo hizo, kubadili wanaume kila kukicha. Acha ujinga. Wasema ha, hiyo Tunda alofunga naye ndoa wapi? Hadi Wema Sepetu amwache. Acha basi ujinga, acha roho mbaya. Mbona unajizima data kihivo? Tunda hajafunga ndoa na Whozu. Kwa hiyo tunaweza kusema kama Whozu ni wa wote, sio wa Wema Sepetu, kwa sababu hata Wema Sepetu pia hajafunga naye ndoa. Ukiamua wewe kuwa naye unamfuata tu na anakuwa wa kwako. Wasa kwamba make kwanza hapo ni cheke leo inaniuma, Tunda ana mtoto wake. Kumbukeni yule mtoto anateseka. Amekuja kwa jibu pia, anateseka, anashindwa kupata malezi ya baba na mama kwa sababu Whozu ameshatekwa tayari na huyu hapa Chibibi Wema Sepetu. Wasema kiufupi walipendezana na Tunda sana. Kama utaki basi ngoja tuendelee, tuende zetu Sumbawanga tuone kama ili penzi litadumu. Wasema kwamba mbona waliachana kabisa, so haruhusiwi kuwa na mtu mwingine. Unakumbuka mwanadada Tunda aliamua kumwacha Whozu kipindi hicho hata ajawa na Wema Sepetu, na mpaka akaamua kuwa naye, akaamua kuwa na Wema Sepetu tayari. Tunda alikuwa kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo acha kuongea na kumtukana Wema Sepetu usiokuwa na akili wewe. Wasema kwamba eti mume wa mwenzio wa kwake amtoe wapi? Jamani, siku hizi wanaume ni kushare. Naomba ijulikane hivyo. Kwamba kiukweli Wema Sepetu ni mtu ambaye anapenda sana kuchukua mabwana za watu. Hajawahi kuonekana akichukua mwanaume wake peke yake ambaye hajulikani, akamkuza akawa na brandi kubwa. Yeye ni kuchukua wanaume za watu. Wasema wewe ulisikia wapi kuwa ana mtoto na mtu ndo ashakuwa mume sasa tayari. Wasema kwamba we naye kama unadaiwa marejesho acha wivu za kijinga.
Unamchukia Wema Sepetu kwa sababu ya nini? Mjinga mkubwa wewe. Wanasema kwamba sura mbovu kama makalio yako. Wema Sepetu hajaiba mwanaume wa mtu wala hajakuwa hajafunga ndoa. Naomba wache mchecheto. Mume wa mtu ukimwona utamjua. Huyo Tunda aliolewa lini? Acha makasiriko kwenye mahusiano ya watu. Acha wivu, mwache Wema aenjoy penzi lake. Wenye wivu tatizo, mnakuja na vielele vyenu hapa, hatuwataki. Mwache aendelee kutumia huyo huyo hadi pale atakapopata wa kwake. Pia cha peke yako hapa duniani ni kimoja tu, vingine vyote tuna share. Mwanaume tuna share na kila kitu tuna share. Wasema sio Sumbawanga, nendeni mkaroge na mtateseka sana. Tunakujua wewe ni Tunda, umekuja hapa ukijifanya ni mtu mwingine. Wasema kinachokuma wewe ni nini? Tunda pia si yuko na mwanaume mwingine, au unataka na awe na wanaume wawili? Pumbafu wewe. Sema wewe ndio unamtaka Whozu, acha ujinga. Wasema hebu tuache, kama walishindana hapo, sisi anatuhusu nini? Kila mmoja pambane na hali yake. Maisha ni haya haya, maisha ni kuchagua. Walichagua wakaachana. Sasa kinachokuma wewe ni nini hapo? Wasema hebu tuache, kama washaachana hayatuhusu sisi. Na wewe tafuta wa kwako, acha wivu na makasiriko yasiokuwa na maana. Wasema wewe acha tu my dear, udangaji unawawasha mpaka wanachukua watoto wa watu. Wasema mume wa mtu alimkamulia yeye maziwa, mwacheni basi ujinga. Wasema nini kinakusumbua wewe bibi? Enyi wakati nombeni mfanye mambo yenu, achana na Wema wetu, achana na Wema wetu, wala hajakuita uje kwenye peji yake hapa ucomment. Wasema kwamba acheni wivu, acheni wivu nyie, mtakuja kufa na vijiba vya roho. Hakuna ndoa iliyofungwa kati ya Whozu pamoja na Tunda. Walikuwa ni wapenzi, wameachana, penzi limefikia mwisho. Sasa ya nini kukuumia na kuanza kumtukana Wema Sepetu bila kosa lolote? Hebu acheni kuwa na adabu basi wewe mwanamke. Wasema kwamba atuonyeshe cheti cha ndoa kama kweli alifunga ndoa na Whozu, hadi mje muongee hayo maujinga yenu. Wasema kwamba enzi za kulea wanaume zimeshapitwa na wakati. Wema Sepetu apunguze kulea hawa vitoto vidogo, aache afocus kwenye vitu vingine vikubwa. Anakela sana sometimes, inakuwa inaboa mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Asijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe na kila makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata video zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye ndapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Pekee, ni mtu pekee ambaye kila siku nahakikisha nakuletea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.